Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bandari ya Mtwara kama ambavyo nilitamka hapo awali, tuna uwezo wa kusafirisha tani zozote zile ambazo zitaletwa katika bandari yetu. Sisi tunaangalia uzalishaji wa bodi ya korosho kama kipimo chetu au uwezo wetu pia wa kuweza kusafirisha hiyo production nzima katika msimu huu mzima. Kwa hiyo iwapo tani zote 500,000 zitapitia bandari ya Mtwara, sisi kama bandari ya Mtwara tuko tayari na tutazihudumia kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni sehemu ya maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka yote ambayo tumekuwepo kama bandari, na uwezo wa kuhudumia production nzima ama mauzo yote ya korosho ghafi yatakayopitia bandari hii ya Mtwara, sisi kama bandari tuko tayari kufanya hivyo. Asante. Bandari ya Mtwara imeshapokea meli 7 zilizoshusha makasha tupu na imeshapokea takriban makasha 3700 katika bandari ya Mtwara. Kwa hiyo tuna makasha ya kutosha kuweza kuhudumia hadi tani 100,000 ndani ya bandari. Lakini pia tuna matarajio ya kupokea meli nyingi zaidi katika kipindi hichi cha siku 4. Kuna meli 3 tayari zimeshafika na zinatarajia kuingia bandarini muda wowote, lakini bandari inaendelea kupokea meli nyingi zaidi, lakini pia wateja wanaendelea kufanya booking zaidi kwenye mfumo wetu wa Harbourview ambao unaonyesha nia yao ya kuja kushusha makasha katika bandari ya Mtwara, lakini pia kuchukua makasha kwenye bandari ya Mtwara. Tunatarajia kwenye hizi meli 3 ambazo zinatarajia kuingia katika hizi siku 2-3, tutaanza ku-export sasa zile ambazo zimeshafungashwa kwenye makasha. Kwa hiyo katika hizi siku 2-3 tunatarajia mizigo yetu ya kwanza itaanza kusafiri kwenda kwenye nchi za nje.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.